Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu tena. Mimi ni ndugu yenu, wala msinichukue, nawapenda sana. Ndio maana niko nafanya mambo haya. Nimekamatwa na Mungu. Roho wake Mtakatifu kanikamata ili niweze kufanya mambo yake. Sasa naomba tena utege sikio, ninaingia sehemu ile ya 13 ya mfululizo wa mahubiri yangu. Yale mahubiri ambayo Bwana ameweka ndani yangu. Sasa sehemu hii ya 13 nilipenda tuweze kutembea katika mfano, kwa sababu tumehubiri kwamba Yesu na Mungu ni mmoja na jina lake anaitwa Bwana Yesu Kristo. Sasa nina maneno ya utangulizi kidogo hapo ya kusoma, ila kama kawaida nifungue kwa maombi. Bwana Yesu Kristo, ni wakati mwingine tena tunakwenda kwenye neno lako. Naomba ukashuke ukaweze kutembea pamoja na sisi. Baba, tazama ukatembee katika yale mahubiri. Baba, tazama mimi ninapohubiri niongoze kwa Roho wako Mtakatifu, na mtu anayesikiliza ukamuongoze kwa Roho wako Mtakatifu, akatembee vile ambavyo nimetembea, na ukamguse kwa Roho wako Mtakatifu. Naomba maneno haya yakawe baraka kwa kila anayeenda kusikiliza. Baba, naalika Roho wako Mtakatifu akaenee dunia nzima. Tazama ile nguzo ya moto ile wingu la utukufu na alifunika katika dunia yote. Baba, kila sehemu ambapo atasikiza mahubiri haya, Baba, na wakabidhi katika uwezo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niko sehemu ya tatu ya mahubiri ya 13 ya mahubiri yangu, na sehemu hii sasa nitakwenda kusoma maneno haya kwa ajili ya ufunguzi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tasoma hapo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tasoma kwa jina la Bwana. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kiendacho juu ya nchi. Sasa nimefungua mstari huu kutanguliza kwamba neno la Mungu linasema Mungu wakati anaumba alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa niendelee tena kuongeza andiko lingine linalofanana na hili kidogo kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya pili na nitaanzia mstari wa 5. Wafilipi sura ya pili mstari wa 5. Nivumilie, kuna kitu nataka nikilete tena kizuri sana. Wafilipi sura ya pili na mstari wa 5 nitasoma kwa jina la Bwana. Wafilipi sura ya pili na mstari wa 5 nitasoma kwa jina la Bwana Yesu. Mstari wa 5 unasema hivi: Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani yake Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Bwana Yesu abariki sana. Na hapa pointi ni kwamba Mungu alichukua umbo la kibinadamu akawa na mwili kama wa kibinadamu. Kule alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu, Mwanzo 1:26, na hapa Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8, Mungu alichukua mfano wa mwanadamu akawa na umbo la mwanadamu. Sasa nimalizie andiko hili kwanza. Andiko hili la Ufunuo sura ya kwanza na mstari ule, nianzie mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 hapo. Tasoma kwa jina la Bwana. Anasema hivi, mstari wa 10 anasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike. Bwana Yesu abariki sana. Naona kama itakuwa nani sana. Ngoja kwanza nianzie mstari ngoja nianzie mstari wa 13. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Bwana Yesu abariki sana. Nilikuwa napatafuta hapa mstari wa 13. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Bwana Yesu abariki sana. Nimeona maandiko matatu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu, akaumba mtu kwa mfano wa Mungu. Na Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 na kuendelea, tunaona huyu Mungu akachukua mfano wa mwanadamu, akawa na umbo kama la mwanadamu. Alafu hii Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 13, Mungu akaona mtu mfano wa mwanadamu, Yohana, na huyu mtu alikuwa ni Mungu, kwa sababu alikuwa ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, aliyekuwepo, aliyoko na ajaye.
Hii aliyokuwepo, aliyoko na ajaye inayosemwa hapo kwenye Ufunuo sura ya kwanza ndio maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba Baba ni Mungu alikuwepo, Mwana ni Mungu aliyopo, na Roho Mtakatifu ni milele, ni ajaye. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa basi, kwa nini nimeamua kuchukua haya maandiko siku ya leo? Nimechukua haya maandiko kwa sababu Biblia yetu inamfananisha Mungu na mwanadamu. Kwamba Biblia inaonyesha kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wa Mungu, na mwanadamu alichukua, na Mungu alichukua umbo la kibinadamu. Sasa basi, kama Mungu ameumbwa kwa mfano, Mungu ametuumba kwa mfano wake. Sasa nitaka tuchukue vile ambavyo Mungu jina lake anaitwa na vile mwanadamu anavyoitwa jina lake. Kwamba tunaona mwanadamu wa kawaida tuweze kujua, kama mimi niko mbele yenu naitwa Wilfred Isaya Mwakapila. Wilfred ni jina langu mimi mtoto, Isaya ni jina la baba yangu, Mwakapila ni jina la ukoo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ili mimi nieleweke, sehemu wananiuliza majina yangu, nikisema mimi naitwa Wilfred, watu hawatanielewa. Kwa sababu kuna kina Wilfred wengi. Nikisema mimi naitwa Isaya, watu hawatanielewa kwa sababu kuna wakina Isaya wengi. Bwana Yesu abariki sana. Ili wanielewe, wanasema tunataka jina lako kamili, tasema mimi naitwa Wilfred Isaya Mwakatage. Ndio wananielewa kwamba ni mimi najulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama vile mwanadamu alivyokuwa na majina matatu ndio jina kamili na anatambulika ni nani, na Mungu vile vile ana majina matatu kama mwanadamu. Haleluya. Neno la Mungu pale kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, wakati Yesu amesema basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pale alisema kwamba kama vile nilivyosema mimi, wanaoweza kuniuliza shuleni au mahala popote, wakasema wanaomba jina langu mimi mtoto, wanaomba na jina la baba yangu, wanaomba na jina la ukoo. Naye Mungu kuna jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Kwa sababu tumefundishwa kwamba baba ni sifa, kama mimi ninavyoitwa na watoto wangu nyumbani, baba ni sifa yangu, lakini sio jina langu. Jina langu naitwa Wilfred. Haleluya. Na wanangu ukiniuliza mwanangu anaitwa nani, mimi nitakwambia anaitwa Gift. Haleluya. Kwa sababu Gift ndio jina lake, sitakwambia anaitwa mwana. Haleluya. Kwa sababu mwana ni sifa. Halafu vile vile mimi na roho. Bwana Yesu abariki sana. Mimi na roho. Sasa tuachane na hayo. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kama vile nataka jina lake. Kwa sababu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni sifa, tunataka jina lake ni nani? Naelezea vizuri jina la Mungu. Kwa hiyo sisi kwa sababu naanza na jina la mwana, yani mimi ni mwana, alafu nakuja na jina la baba, alafu nakuja na jina la ukoo. Hasa Mungu, kwa sababu kulikuwa hakuna mtu wa kwanza, hakuna mtu kule aliyemzaa Mungu. Mungu yeye alikuwepo, nadhani mnamfahamu Melkizedeki. Bwana Yesu abariki sana. Melkizedeki nadhani mnamfahamu, hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake, huyo Melkizedeki. Bwana Yesu abariki sana. Huyo alikuwa ni Mungu. Tukija tutazungumziana vizuri tutajua kwamba Melkizedeki ni Mungu. Kwa hiyo yeye kwa sababu hakuzaliwa kule mwanzo, yeye hakuzaliwa kule mwanzo, alikuwa ni baba. Yeye alianza na baba, hakuanza na mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana tunaanza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa kama unataka kujua Mungu jina lake, majina yake matatu, kama mimi Wilfred Isaya Mwakatage, na Mungu anaitwa Bwana Yesu Kristo. Kwamba Baba ni Bwana jina lake, Mwana jina lake anaitwa Yesu, Roho Mtakatifu anaitwa Kristo. Kwa hiyo Kristo ni jina la ukoo sawa sana mimi ninavyoitwa Mwakapila. Alafu vile mimi naitwa Wilfred ndio sawa sana mwana wa Mungu anaitwa Yesu, na anavyoitwa baba yangu Isaya ndio kwa Mungu anaitwa Bwana. Kwa hiyo unaposema jina la Mungu kamili lazima useme Bwana Yesu Kristo. Haleluya, Bwana Yesu Kristo.
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna imani za Kikristo nyingi ambazo zinabatiza kwa jina la Yesu. Haleluya. Na watu wanasema ni Jesus Holy. Na mimi nimekuwa nikihubiri hivi, watu wengi wanasema Jesus Only. Sasa wewe ndugu yangu ambaye unaniita mimi Jesus Only, yani ni Yesu tu, ni Yesu pekee. Na siku ya leo naomba utege sikio lako usikie kwamba mimi sio Jesus Only, mimi ndio Mkristo mwenyewe na kuletea injili ya kweli. Kweli Jesus Only wanakosea katika ubatizo kwa sababu wanasema kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani ukisema kwa jina la Yesu pekee umekosea, kwa sababu Yesu wakati kwa duniani kulikuwa kuna kina Yesu wengi. Haleluya. Na wewe unayebatiza kwa jina la Yesu, sikiliza haya mahubiri. Wewe unayebatiza kwa jina la Yesu, sikiliza haya mahubiri. Mimi nahubiri kubatiza kwa jina la Yesu, lakini sio Yesu peke yake. Lazima useme Bwana Yesu Kristo. Lazima utaje majina yote matatu. Lakini kama kuna mtu anataja jina la Yesu peke yake, amekosea, kwa sababu wakati wa Yesu kulikuwa na Wayesu wengi walikuwepo hapa duniani, Wayesu wengi, haeleweki ni Yesu yupi. Lakini kama ukisema Bwana Yesu Kristo, huyo anajulikana, huyo ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Haleluya. Ukisema Yesu ni jina la mwana, kama vile mimi ukisema Wilfred ni mimi Wilfred, lakini wako akina Wilfred wengi, haieleweki ni yupi, mpaka useme Bwana Wilfred Isaya Mwakatage. Na Mungu ukisema Yesu haeleweki. Kuna Yesu Bayona, kuna yule Yesu mchawi, sijui ndio huyo yule mchawi yule alikuwa anaitwa Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Na kuna wengine ambao hawajatajwa walikuwa wanaitwa Yesu, lakini ukisema Yesu haeleweki ni yupi. Kwa hiyo ukibatiza kwa jina la Yesu tu unakuwa umekosea bado, lakini ili upatie lazima useme Bwana Yesu Kristo, kwa sababu Yesu alisema ukabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nasi tumetambua kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni vyeo vya Mungu. Haleluya. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni vyeo vya Mungu, lakini Mungu jina lake anaitwa Bwana Yesu Kristo. Huyo ndio Mungu muumba mbingu na nchi. Lazima utaje majina matatu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, sikiliza neno la Mungu uweze kupata uzima wa milele. Ndugu yangu, sikiliza neno la Mungu uweze kupata uzima wa milele. Neno la Mungu la kweli, injili isiyogoshiwa. Toka kwenye mapokeo. Acha kubatizwa kwa vyeo vya Mungu, batizwa kwa jina la Mungu. Na mimi leo nakuletea jina la Mungu lililo kuu lipitalo majina yote. Yeye anaitwa Bwana Yesu Kristo. Hilo ndio jina la kubatiziwa. Hilo ndio jina la kubatiziwa. Haleluya. Hebu ninukuu kidogo sehemu panaposema Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Kwenye Wathesalonike sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Tasoma kidogo hapo. Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa kwanza na ule wa pili. Wathesalonike sura ya kwanza mstari wa kwanza na ule wa pili. Tasoma kwa jina la Bwana. Nithibitishe kidogo kwa sababu nasema huwa nahubiri kwa neno. Kila nikihubiri lazima nifungue maandiko, nami napenda kuhubiri kwa maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathesalonike sura ya kwanza tasoma mstari wa kwanza na wa pili, anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza, samani. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza. Tasoma kwa jina la Bwana. Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililoko katika Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa maneno yako mengi yanayosema Bwana Yesu Kristo, kwa sababu nimesema kila nitakachoongea nitakuwa nasoma maandiko, nami nilipenda niweze kuthibitisha kwa maandiko kwamba kweli Biblia inasema Bwana Yesu Kristo, kwa hiyo inasema Baba Bwana Yesu Kristo, Mungu Baba na Bwana Yesu Kristo, kwamba Bwana Yesu Kristo ndio jina la Mungu. Haleluya. Na nimalizie kwa hili hapa kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya Matendo ya Mitume sura ile ya pili na mstari wa 36. Nimalizie na hapo. Ndugu yangu, sikiliza neno la Mungu upate uzima wa milele. Matendo ya Mitume sura ile ya pili na mstari ule wa 36. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mstari wa 36 unasema hivi: Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yamkini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Narudia tena. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yamkini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Kwa hiyo hapa tunaona Petro anahubiri siku ya Pentekoste. Hao watu walimsulubisha Yesu Kristo, na Petro anasema mjue watu wote ya kwamba huyu Yesu mliyemsulubisha Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Huyu Yesu mliyemsulubisha Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Nasema hivi nikiwa na maana watu wengi hawaelewi kwamba Kristo maana yake ni Mungu. Ukisikia kwamba Yesu ni Kristo, maana yake Yesu ni Mungu, kwa sababu Kristo ni Mungu. Haleluya! Kwa hiyo Bwana na Kristo tunapata hapo kwenye Matendo 36, Bwana Yesu Kristo, kwamba Mungu anaitwa Bwana Yesu Kristo. Hilo ndio jina la Mungu kamili. Kwa hiyo niliguswa niweze kuzungumza hivyo ili uweze kunielewa vizuri kwamba ndugu yangu, kama umeelewa na umeamini kinachosema ni kweli, inafaa ukabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo kwenye maji mengi. Hata kama umebatizwa kwa jina la Yesu pekee, Yesu peke yake, umekosea. Wewe hujataja jina la kamili la Mungu. Inatakiwa urudie tena kubatizwa kwenye maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo wale watu wanaobatiza kwenye maji mengi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wale wanakuwa wamekosea, wamebatiza kwa vyeo vya Mungu, sio jina. Inabidi ndugu yangu urudie tena kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo upate uzima wa milele. Haleluya! Ndio injili niliyokuletea siku ya leo. Haleluya! Sikiliza sauti ya Mungu inaita, sauti ya siku za mwisho. Uje uingie kwenye safina, liko lango moja wazi. Hilo lango ni ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu, inabidi urudie tena kubatizwa kama wale kwenye Matendo sura 19 waliobatizwa na Yohana kwenye maji mengi, lakini hawakutumia jina la Yesu Kristo. Kwenye 19:5 wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo mara ya pili. Wewe ambaye unahubiriwa kwamba huwezi kubatizwa mara mbili, na kuambia siku ya leo kwamba unaweza kubatizwa mara ya pili kama ukutumia jina la Yesu Kristo kwenye maji mengi. Wewe inabidi ubatizwe tena mara ya pili, kwa maana Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sio jina la Mungu. Haleluya. Mungu anaitwa Bwana Yesu Kristo. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu wa Kristo. Huyo ndio Mungu wa Biblia. Hakuna mwingine, ni yeye peke yake wa kustahili kuabudiwa. Ndio maana mbinguni kule kwenye kiti cha enzi malaika wanamwabudu huyo. Haleluya. Na wewe uliobatizwa kwenye maji mengi au kwenye maji machache kwa jina la Yesu peke yake, haujasema Bwana Yesu Kristo, umesema jina la Yesu peke yake, wewe na wewe umekosea. Inatakiwa urudie tena kubatizwa mara nyingine tena kwa jina la Bwana Yesu Kristo ili uweze kupata uzima wa milele. Haleluya! Ni injili ya kweli nimekuletea. Mungu anaita, anaita siku za mwisho, anatafuta watoto wake kama vile Edeni, mtoto wake Adam na Hawa walivyokuwa wamepotea kule Edeni. Mungu alishuka Edeni, akaanza kutafuta, akaanza kusema, Adam uko wapi? Adam uko wapi? Adam uko wapi? Adam uko wapi? Wakati huo Adamu alikuwa amejificha katika kichaka, amejificha kwenye majani. Na siku ya leo Mungu ameshuka, anatafuta wewe mtu unayenisikiliza ambaye hujabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ni sauti ya Mungu inaita, uko wapi? Toka kwenye kichaka cha kidhehebu, toka kwenye kichaka cha dini. Umejificha kwenye dini, umejificha kwenye dini. Ni sauti inaita, toka huko kwenye dini, uje kwenye neno la kweli, uje kwenye safina uweze kuwa salama, kwa sababu maangamizi yanakuja kwa watu wote wenye kiburi. Ndio maana niko mahali hapa napiga kelele, napiga kelele kuita watu watoke. Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Toka dhehebuni, toka kwenye dini, uje kwenye neno. Dini haikufaidii, neno haikufaidii, dini haikufaidii, dhehebu halikufaidii. Neno la Mungu ni uzima. Toka uje, ni sauti ya Yesu inaita. Toka uje, ni sauti ya Yesu inaita. Ndugu yangu, sasa kama umesikia mahubiri haya na umeweza kunielewa vizuri, naomba tuwasiliane kwenye simu.
Wewe tunaomba tuwasiliane kwenye simu. Ngoja niombe alafu nakupa namba za simu ili tuweze kuwasiliana. Mpaka hapo nadhani utakuwa umefunguka na kumwelewa kwamba Mungu wetu ni mmoja naye anaitwa Bwana Yesu Kristo. Kama hujanielewa tutaweza kuwasiliana sasa. Niko tayari kwa maswali sasa. Niko tayari kwa maswali sasa. Niko tayari kwa lolote lile ambalo inatakiwa uniulize. Ndugu yangu nakuita. Ni Bwana Yesu anakuita, ni Mungu anakuita. Utoke kwenye imani za kidini, utoke kwenye mapokeo, uje kwenye neno la kweli, kwa maana ndio safina ya siku za mwisho. Nasi tunaingia kwenye safina kwa ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hilo ni lango lililo wazi, nami ni mpiga debe tu wa Bwana Yesu Kristo. Naita watu waweze kuingia kwake wapate uzima wa milele. Haleluya! Basi nitasema namba zangu za simu. Ngoja niombe kwanza. Bwana Yesu, nakushukuru kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Wewe umenikamata kwa mkono wako wenye nguvu, hata kunisukuma nikaweza kusema maneno yote haya. Baba, najua watu wanapata uzima wa milele. Wale wasiotii hukumu inawajia. Wale watakaotii Baba, unawapa Roho wako Mtakatifu, wanaweza kupona. Sina mengi ya kusema Baba, lakini natoa shukrani zangu kwa vile umenikamata Bwana. Nitakwenda kokote ambako utanipeleka Bwana. Nitasema yoyote ambayo umeweka mdomoni mwangu. Nitasema Bwana kila pahali nitakapokuwepo. Ee Mungu usiyeshindwa, Bwana Yesu Kristo. Tazama, nashukuru kwa hayo yote sasa na wakabidhi wote waliosikiliza mikononi mwako. Baba, naomba ikawe msaada neno hili likafungue watu mbalimbali. Katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa yote uliyotenda. Ninaomba nikishukuru, nikikabidhi wote ambao wanasikiliza sauti yako katika uweza na mamlaka yako, nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Naweza kutoa namba zangu za simu sasa. Namba ya Voda ni 0757 19 74 88 na namba yangu ya Tigo ni 0676 19 74 88. Nawapenda sana ndugu zangu, Mungu awabariki. Amen.